Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na mtoto wake ambaye ni Zuchu Konde. Unaona bwana, na kama ambavyo tunafahamu sasa hivi Harmonize kiukweli amezidisha sana upendo kwa mtoto wake. Ni hataki kulea mtoto wa mwingine wakati mtoto wake anapata shida, kwa sababu Poshy Queen ana mtoto na maana yake yule mtoto Poshy Queen yuko naye. Kwa kama Poshy Queen anakaa kwa Harmonize, maana yake pia yule mtoto anakaa hapo hapo kwa Harmonize. Kwa hiyo Harmonize bwana na yeye ameamua kumchukua mtoto wake ili wote waje wa enjoy pale nyumbani. Umenipata vizuri? Ya waje wa enjoy pale nyumbani. Kwa kama ni out wanatoka wote, kama ni bata wanakula wote, yani mtoto wa Konde pamoja na mtoto wa Poshy Queen. Kwa hiyo manake wote wako pale nyumbani na wote kama ni kwenda kwenye outing vya hapa na pale, basi wanakwenda wote. Mara nyingi nimekuwa nikikuletea videos mbalimbali ambazo zinaonesha hawa watoto pamoja na Harmonize akiwa nao, yani mtoto wa Poshy Queen pamoja na mtoto wake Harmonize na Poshy Queen pia. Na tumeona hapa juzi Harmonize ameweza kumnunulia mtoto wa Poshy Queen gari ya kupelekewa shuleni. Sasa sijajua kwa upande wa Zuu, yeye je, mzazi mwenzake Harmonize ambaye ni official au Shanteli yeye vipi, ana gari ya kumpelekea Zuu shule au inakuwaje? Kwa sababu Harmonize aliweza kumnunulia mama yake mkwe ambaye ni mama yake na Poshy Queen, aliweza kumnunulia gari na kumwambia hilo gari utakuwa unampelekea Zuu, utakuwa unampelekea Nova shuleni. So watu wengi wakaanza kujiuliza kwamba vipi kuhusiana na Zuu, yeye mazingira yake yako vipi? Mama Zuu yeye ameshaolewa, Shanteli yule ana mume wake kabisa, walifunga naye ndoa na sasa hivi pia ameshajifungua mtoto mwingine na yule mwanaume mwingine. Kwa hiyo kabla ya pale kipindi yuko single, Harmonize aliwahi kuandika siku moja kwenye akaunti yake Instagram kwamba Mama Zuu inatakiwa ujiandae, naenda kukufungulia biashara kubwa hapa mjini, lakini pia nitakununulia gari, nitakupangia nyumba kali ambayo utakuwa unaishi we pamoja na mtoto wangu. Akasema kwamba haiwezekani ukawa ni mwanamke ambaye umezaa na star alafu maisha yako yakawa ni ya kuungaunga. Watu wakampongeza sana na nini, lakini baadaye Mama Zuu baada ya kuonekana ameolewa, nadhani Harmonize alikacha. So inawezekana jamaa alikuwa labda anataka kumpa hivyo vitu lakini awa anagusa mdogo mdogo. Kwa hiyo alipoona Shanteli kaolewa akaona okay, hapa isiwe kesi, atanunuliwa hivyo vitu na mume wake huko. Mimi tena sifanye kuhudumia mke wa mtu kwa sababu ya mtoto wangu. Kwa maana yake anamchukua mtoto wake anakaa naye shuleni anaenda, nadhani atakapotaka tena anaenda kumchukua hivyo yani, au sio? Lakini Poshy Queen yeye mtoto wake ameenjoy sana kwa sababu tayari ameshapewa mpaka na gari ya kupelekewa shuleni. Lakini kupitia akaunti ya Instagram ya Harmonize ameweza kuposti video ambayo inamuonesha Zuu akiwa wanaenjoy naye huko, nadhani hapa sijui ilikuwa wapi hapa. Alikuwa Zuu pamoja na nadhani baba yake hapa anamfurahisha mtoto wake, akamwekea malove love kama yote, mtoto anaenjoy upendo wa baba, au sio? Yeah. So nitakupitisha hapa kwenye maoni mawili matatu ya watu. Leo ni siku pia ya Jumapili ambapo Poshy Queen anaenda zake kanisani na Harmonize anamsifia kwamba umependeza na nini.
Where do you go, mommy? Church? Oh, good girl. Make sure you pray for me, mommy.
Oh yeah.
We need more money, baby.
Yes, I do pray for you.
You look so good in Jesus.
Oh yeah.
Oh my goodness. Can I escort you? Because I'm getting jealous. I'm getting jealous. Can I come to the church with you?
You wanna come with me?
For the first time I've ever been in the church. Can I come with you?
You wanna come with me?
Yeah. Can I?
I'll pray for you if you want.
Make sure you pray for me, okay?
Okay.
Make sure you pray for Nova, pray for Zuu too.
And everybody. More money. Yeah. For money first and then
Pray for the jealous people too.
yeah, them too.
Tell Jesus to forgive them. Amen.
Money.
I'll be honest with you, never been to the church. This is my first time, but I had to escort my girl. And we agreed on Friday. Are you coming with me on Friday, Masjid?
Yeah, sure.
So it's a deal, you know?
All kind of prayers so we make it. No problem.
As long as we believe in one God, you know, like. So I'm taking her to the church today on Friday. She'll come with me to the masjid. Amen, inshallah. Where do you go, mommy? Church? Oh, good girl. Make sure you pray for me, mommy.
Oh, yeah?
We need more money, baby.
Definitely pray for you.
You look so good in Jesus. Oh my goodness. Can I escort you? Because I'm getting jealous. I'm getting jealous. Can I come to the church with you?
You want to come with me?
For the first time I've ever been in the church. Can I come with you?
You want to come with me?
Yeah. Can I? Make sure you pray for me, okay? Make sure you pray for Nova, pray for Zoo too.
And everybody. More money. Yes. For money first and then.
Pray for the jealous people too.
Yeah, them too.
Tell Jesus to forgive them. Amen. I'm gonna be honest with you, never been to the church. This is my first time, but I had to escort my girl. And we agreed on Friday. Are you coming with me on Friday, Masjid?
Yeah, sure.
So it's a deal, you know?
All kind of prayers so we make it. No problem.
As long as we believe in one God, you know, like. So I'm taking her to the church today on Friday. She'll come with me to the masjid. Amen, inshallah. Where do you go, mommy? Church? Oh, good girl. Make sure you pray for me, mommy.
Oh, yeah?
We need more money, baby.
Definitely pray for you.
You look so good in Jesus. Oh my goodness. Can I escort you? Because I'm getting jealous. I'm getting jealous. Can I come to the church with you?
You want to come with me?
For the first time I've ever been in the church. Can I come with you?
You want to come with me?
Yeah. Can I? Make sure you pray for me, okay? Make sure you pray for Nova, pray for Zoo too.
And everybody. More money. Yes. For money first and then.
Pray for the jealous people too.
Yeah, them too.
Tell Jesus to forgive them. Amen.